Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mchungaji, kwenye klabu ya Simba eneo la ulinzi limekumbwa na tatizo la majeraha. Hapo tunazungumzia kwa upande wa mabeki Hamza ambaye alifanyiwa upasuaji, lakini pia Rushine De Reuck kwenye mechi za mwishoni hapa hajaonekana na haijatolewa taarifa kwamba anarejea lini. Tunakuja kwa upande wa langoni pia Kamara majeraha, lakini pia Yakubu naye majeraha ambaye ameyapata mazoezini akiwa na timu ya taifa. Pengine hili linazidi kuwaongezea pressure mashabiki wa Simba, lakini pia ndani ya Simba kunazidi kuwa pamoja.
Hapana. Mungu alivyo, waga kuna mtu hapo anatafuta nafasi.
Kwa hiyo inawezekana Hussein Abel anatafutiwa nafasi.
Yaani iko hivi, ajali inaweza katokea ajali. Wewe ukasema hivi, kwa nini imetokea ajali mimi nimeumia hivi? Kumbe ile ajali ndio inaenda kukutajirisha. Au ile ajali inaenda kupanda mke. Ukalazwa Muhimbili miezi mitatu, ile nesi mkazoeana. Ndio Mungu akupa. Yaani kila kitu unachokiona kiko katika system, nini kwenda tu ile kutekeleza. Hakuna jambo linalokuja kwa bahati mbaya. Mtu asikudanganye. Unaambia bahati mbaya hakuna. Lazima upate ajali, mguu uvunjike, ukakae Muhimbili miezi mitatu, ukazoeane na yule daktari. Yule mke wako. Na ndio system ilikuwa imepangwa hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakuja kwa bahati. Kwa hiyo kuumia kwao inawezekana Abel ili aonyeshe kiwango chake ndio awe Tanzania wani. Nyewe mnarudi mshachelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatendeka sio vya kulaumu. Ni vitu ambavyo tunamwachia Mungu kwamba Mungu ana makusudi nacho. Kama sisi katika imani yetu tunasema kwamba mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Sasa leo makipa wote wameumia. Automatically huyu miezi mitatu, huyu mingapi? Abel inabidi acheze au kipa namba 1. Na ikitokea na kocha huyu aliyekuja, mfumo ukaenda sawa, wakubaliana. Wewe ukirudi unaonekana hujulikani tena. Ndio kashapata namba hivi. Kwa hiyo hizi ni fursa kwa ajili ya watu wengine.
Inaweza kawa ni fursa, lakini kwa upande wa klabu vipi? Manake sasa Hussein Abel naye binadamu kama ilivyo Yakubu, kama ilivyo Kamara, wamecheza wamepata majeraha. Ikiwezekana yeye hajapata muda wa kucheza kwa muda mrefu, akapata nafasi ya kucheza akacheza, bahati mbaya naye akapata majeraha.
Kwanza ujue Abel ni mzuri
kuliko Yakubu.
Ila mwalimu sasa
wa kumtumia.
Mwalimu ndo kama wewe nimtumie huyo hapo. Ngoja niwapeni picha ya miaka hiyo, nyinyi ndio mjazaliwa. Kuna timu ilikuwa inaitwa Nazareth ya Njombe. Ipanda ligi kuu. Kule sisi tulifuata jamaa moja inaitwa Maomboleo. Simba ilitoka msajili. Walipofika kule wakaambiwa hivi, kuna striker mwingine anaitwa Emmanuel Gabriel. Batistuta. Wakasema sisi shida yetu sio huyo. Wakaambia kasema mnamchukua na huyu bebeni. Msimu ule ule nani akaachwa Maomboleo. Gabriel akang'aa mpaka national team. Kwa hiyo kuna wachezaji unaweza kumuona kwamba huyu ni wa kawaida, alafu baadaye akaja akakupa kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Tuna experience hiyo. Kwa hiyo ili lililobaki sasa hivi kwamba wachezaji wawili wameumia, tena makipa sehemu muhimu. Abel anaendelea nafasi. Na kuna mwingine yule wa nne. Atadaka tu. Energy atadaka. Atadaka tu. Na atadaka na anaweza akafanya vizuri. Chance kupatikana katika mambo ya mipira ni mmoja aumie, mwingine apate nafasi. Kwa sababu kama yule mtu hataumia msimu mzima na anafanya vizuri, wewe utacheza. Kwa hiyo kuumia kwake wewe ndio chance yako. Na wewe ukipewa nafasi, onyesha. Ukionyesha watu wanakukubali, automatically unatoka kwenye mfumo.
Tumzungumzie kidogo kocha Steve Barker ambaye mliwashirikishwa barani Afrika, lakini pia msimu huu namna ambavyo amecheza na Singida Black Stars na kwenye mashindano ambayo tumemuona, binafsi wewe kwa namna ambavyo unamtazama anakwenda kuibadilisha Simba?
Kwa asilimia kubwa makocha wengi ambao wamekuja bila makeke wamedumu sana, hasa Simba.
Kwani Pantev alikuja na makeke?
Acha huyo tu. Matatu alisemwa sana, Matatu, Matatu, Matatu. Alikuja Benchika hapa tu, kocha mkubwa barani Afrika alikaa. Max Maximo kaja juzi hapa. KMC hapa. Watu wakasema kwenye top 4 ataweza kabaki kutoka na uzoefu wake. Mechi zote kafungwa. Kwa hiyo huyu aliyekuja kimya kimya huyu. Ambao wala hakuna mtu, mimi sijaona hata watu wakimfagilia. Yaani kama hayupo yani. Huyu atakaa sana Simba na atafanya makubwa. Simuona hata kocha wa Yanga alivyokuja huyu sasa hivi. Kocha wa Yanga aliyekuja sasa hivi. Nani anayemjua? Lakini inaonekana ana improve. Kwa nini jinsi gani makocha ambao hawaji kwa mbwembwe wanakuja kufanya vizuri mpaka hata wachezaji ambao hawana majina ndio wamefanya mazuri kwenye nchi yetu. Yeah.
Juzi tarehe 22 imefanya Albadri, imeshajibu.
Mimi siku ile mimi sikuhusika na jambo ile, mimi sikuliarrange na sikwenda. Mimi sihusiki na mambo hayo, ndio maana siwezi kuyasemea. Na imani yangu niruhusu mambo hayo. Kwa hiyo wao walifanya kwa kuisaidia Simba. Ni kama mimi ninavyofanya maombi kwa ajili ya kuisaidia Simba. Ni njia tofauti lakini nia ni moja. Kwa hiyo kwa imani yao inawezekana watafanikiwa, lakini mimi siwezi kulisimamia hilo. Yeah.
Hujazungumza na Shabani?
Mimi siwezi kuzungumzia mambo hayo, mimi mambo hayo
Yaani hawajakwambia kwamba tayari wabaya wameshaanza kuanguka?
Hawezi kuniambia kwa sababu mimi unajua kabisa ni imani na hiyo na mambo tofauti.
Shukrani.
Mungu awabariki sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.